Sana. Lakini ombi langu Mheshimiwa Spika, kanuni zetu zinaelekeza wazi, na sisi humu tumekaa kiungwana kwa kipindi cha miaka 4, sisi ni ndugu. Najua Mheshimiwa Spika, unaweza ukakaa na mtu humu ndani kumbe ana msongo wa mawazo. Mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na adhabu tutakayoitoa, lakini huyu ni mbunge mwenzetu, vyombo vyetu vinavyotuangalia sisi wabunge wamchunguze afya ya akili. Mimi sina hakika kama bado yuko sawa. Na Mheshimiwa Spika anasema hivyo kwa sababu gani? Nilizungumza hapa siku ambayo Mpina anaenda kupima samaki kwa rura. Matendo aliyoyafanya kwenye uwaziri wake wa samaki, haki ya Mungu anamfuata mpaka leo kabisa. Watu walikufa na mimi mwenyewe nina ushahidi na yeye anafahamu. Umemchomea mtu mitego, achana na taarifa, wewe ni mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana na taarifa Mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Spika, mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni uchangiaji na bunge bado halijaazimia adhabu kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, taarifa kwa Mheshimiwa Musukuma.
Mheshimiwa Spika, ananisimanga anachangia.
Haya. Mheshimiwa Musukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri wewe ni mwanasheria. Wazee wa mahakama wanavyojigeuza kumshauri hakimu, mtuhumiwa hawezi kuingilia mjadala wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana, na hili ninamwomba ndugu yetu Mpina, pengine sisi ndo tunaweza kuwa msaada kwako. Tunaweza tukawa tumekaa hapa na mtu ana msongo wa mawazo, hajitambui, anafanya vitu Mpina. Wewe unajua kabisa kwamba umesubmit document kwa Spika, siku hiyo hiyo unaenda kusoma. Yaani mimi kwa akili yangu ya darasa la 7 najiuliza, ulifanya makusudi kwa kumwona spika wetu ni mwanamke au ni nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa ulifanya kitu unachokifahamu na confidence ya hatari, hata pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kamati, lakini kwenye vijiwe confidence yako ni kama kwamba wewe uko above zero. Hii haiwezekani Mheshimiwa Spika. Mimi niombe twende na adhabu ya 15 ili liwe fundisho. Kuna wabunge wengine wanajifunza humu. Sasa masini ya mkifanya hivi, kwa kweli tunalizalilisha bunge letu. Na mimi Mheshimiwa Spika ni mneki.
Asante sana.
Kesi ni ile ile.